Mineral.
Now, a new high-yielding maize seed variety from Zambia, developed by Pannar, has been launched in the country. The maize seed variety promised up to 48 to 50 bags per hectare. The variety has attracted high demand for farmers from areas recommended for growing it. Pannar released the hybrid 9M91 to the market a fortnight ago during a launch in the Chesis farm in Soy, Uasin Gishu County. According to the farmers, the new hybrid variety has proved to be high-yielding, early maturing, and tolerant to variety of diseases.
Huwa nikipanda 691, lakini juzi nikafanya comparison, nikagawa shamba yangu, nikapanda ingine 691, sehemu ingine nikapanda 9M91. Lakini after harvesting nikaona results. Hii 9M91 kanipatia 45 bags na 691 kanipatia 42 bags. So kwa tofauti ya gunia tatu, hiyo ni mingi sana kwa mkulima.
Unajua, ili uachieve hiyo target lazima ufanye land preparation yako kulingana na vile inatakikana. Umefanya soil analysis, umenunua mbegu mzuri kama hiyo, of course na fertilizer, mbolea ambayo utatumia. So kwa hivyo mpaka sasa mambo hii ya M91 nafikiria sasa ndio tunaenda sasa kupanda kwa wingi.
Imesemekana ya kwamba ukipanda hii new variety ama variety yeyote ile utapanda, kama unapanda kahawa, kama unapanda avocado ama maharakwe ama kitu yoyote ile katika shamba, inabidi mkulima yeyote yule apime mchanga.
Now, there's a story on the Enterprise that talks about how technology can help boost the